Katika vitabu vitakatifu vya dini tunaambiwa kuwa jukumu la kula kwa jasho, kwa maana ya kutafuta mkate kwa ajili ya familia, ni la mwanaume, na jukumu la kubeba ujauzito na kujifungua tena kwa uchungu ni la mwanamke. Ni katika muktadha huu wa kimaumbile toka mwanzo, mama zetu hujikuta wakipatwa na adha, usumbufu na mahangaiko wakati wa kujifungua. Hata hivyo, licha ya changamoto hiyo ya kibiolojia, wanawake wamekuwa wakihimizwa kujituma na kufanya kazi kwa bidii, huku wakipunguza visingizio vinavyoweza kutumiwa na wanaume wenye nia ovu kwa kuzima ndoto zao za kufikia malengo yao katika nyanja za kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Sisi kama wanawake na uongozi, kuna changamoto ya kibaiolojia ambayo tunayo. Sasa tu nilikuwa nataka nitoe wito, hii changamoto tulionayo wengine wanaitumia vibaya. Tunajua kibaiolojia kuna jukumu ambalo sisi tumepewa na Mungu. Sisi ndio ambao tunabeba mtoto tumboni na tumepewa jukumu la kumleta duniani. Katika harakati za uzazi, pale tunapopata ujauzito mpaka siku ya kujifungua, kila mtu anapitia changamoto tofauti na mwingine, na sio wote tuna changamoto zinazofanana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye day one akipata akiconceive anaumwa mpaka miezi mitatu minne, mwingine mpaka anatoboa kujifungua ni mgonjwa. Yule tunamuelewa, na kwa sababu awe ni mkweli amekaa nyumbani anaumwa, hatuwezi kufikiria vinginevyo. Lakini kwa sababu hiyo hiyo kuna mwanamke mwingine akipata ujauzito wiki moja tu labda ndo anasumbuka, au mwingine asumbuki kabisa, yuko mzima kabisa, lakini ameamua kutumia hiyo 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 sababu kumweka nyumbani miezi yote 9. Kama wanawake tumefanya maamuzi ya kubadilika ili tuende mbele, tujitambue, tujithamini, na tunataka kupewa madaraka, basi tuwaache wale waliojaliwa au Mungu aliyowapa kuumwa wakati wa ujauzito waendelee na tuendelee kuwaombea. Lakini kama Mungu kakujalia afya njema na ujauzito wako, hebu pambana mpaka siku ya mwisho, ili isitokee ofisini mtu aseme jamani, msiniletee mwanamke hapa, akishika mimba tu sio mwenzangu tena, mpaka ajifungue, mpaka atoke maternity, kazi hapa nitafanya peke yangu. Pambana mpaka miezi 7 8, kama usumbuliwi na mimba, kwa nini usiende kazini? Huku tumbo liko hapa, lakini akili inafanya kazi. Fanya mpaka siku ukichoka, ukienda nyumbani, at least hata siku nyingine mtu anaweza kusema mwekeni, hana shida. Lakini kwamba umetumia mimba kama kisingizio cha kwamba mimi siwezi kwenda kazini au umwi au ufanye chochote, ili mradi tu si wanajua mimi ni mjamzito. Jamani, hiyo pia sio kitu kizuri. Hiyo ni changamoto ambayo inatukumba wanawake kwenye uongozi, lakini tutumie. Iwapo kweli una tatizo baki, lakini kama unaona kabisa Mungu kakujalia afya njema japo uko kwenye hiyo hali, hebu jitahidi ili tuondokane na ile dhana ya hawa watu ni mizigo, si ndio? Imefikia hatua pointi mtu anawaza nikimweka huyu hapa hivi ana umri gani, ana watoto wangapi, anaanza kukuhesabia, si atakuja kuzaa tena huyu, anaanza kukupangia kwamba ukishika hiyo mimba wewe miaka 2 hauonekani kazini, kitu ambacho sio kweli. Kuna wengine inawatokea kweli, lakini kuna wengine ni makusudi. Tuondoe hiyo dhana. Nyingine ni ile hali yetu ya kawaida ya kila mwezi. Kuna watu kweli wakiingia kwenye ile hali ni wagonjwa, wanaeleweka, lakini kuna mwingine anafanya makusudi, haumwi wala nini, lakini siku tatu haji kazini, ukimuuliza sasa nilikuwa vile, sio kitu kizuri.
Yote kwa yote, wanaume watakuwa wasaliti wakubwa endapo watakwepa jukumu la kuhakikisha wanawake wanasonga mbele katika harakati zao za kupata maendeleo, kwani bila wanawake hakuna wanaume na bila wanaume hakuna wanawake. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.